TV, kama unavyoona hapa tuko msibani ambapo msanii wa movie anayefahamika kwa jina la Shamsa Ford amewasili hapa na yuko kwenye msiba huu. Shamsa, pole kwanza kwa msiba.
Asante, nashukuru.
Habari yako?
Alhamdulillah.
Ni mmoja kati ya wasanii ambao unagusa jamii kwa moja kwa moja. Tulikuona kwenye msiba wa Carina, kwa maana ya mtoto wa mama huyu ambaye ametangulia pia ndani mbele ya haki. Hebu tuambie jinsi ambavyo umefika na taarifa zilivyokufikia wewe kama wewe.
Taarifa nilizipata jana. Mara kwanza nilipoona tu ile picha yake nikasema labda sijui, yani kichwani ilinijia labda kuna kitu kingine tofauti. Yani sikujua kwamba ni ndo anatoa taarifa mama amefariki. Nilistuka, lakini ukirudi kwamba we ni mwanadamu na lazima ufe, sema ndio ile inakuwaga ni surprise, yani mtu, yani uamini kwa mama tumemwacha majuzi kati tu hapa. Tunampa moyo, tunamfariji, anamlia mtoto wake. Leo tena mama ndo kafariki. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana. Lakini mwisho wa siku tunasema alhamdulillah, kazi ya Mungu haina makosa.
Na tuliona jinsi ambavyo hitma yake ilifanyika hapa, na siku hiyo mama yake hakuonekana. Tulivyouliza tukaambiwa mama yuko ICU anaumwa. Labda una neno gani la kuzungumza kwa jinsi hali ambavyo mama alishindwa hata kufika kwenye hitma ya mtoto wake, lakini siku 7 baadaye na tunapata taarifa kwamba na mama naye ametangulia mbele ya haki.
Mimi nadhani, lakini ukiacha hivyo mama naye pia alikuwa ni mgonjwa mgonjwa wakati anamuuguza mwanae, lakini pia afya yake haikuwaga nzuri. Lakini pia nadhani alishindwa kuhandle yale maumivu ya mtoto wake, alikuwa analia sana, kwa sababu alikuwa ni mtu akienda kumwangalia, yani lazima alie, yani anakuwa kilio anaanza upya kwa ile hali, naona ilikuwa inamtesa. Na unajua tena ukiwa unalia stress zinaibua vitu vingi, na ukiangalia tayari alikuwa ni mgonjwa, so Mungu mwenyewe bwana mipango yake.
Na unakumbuka ile mara ya mwisho ambapo ulikuja kumpa pole kwa ajili ya msiba mtoto wake, kama ulipata bahati ya kuzungumza naye kidogo, unakumbuka kitu gani ambacho mlizungumza na mama alikuwa kwenye hali gani kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimuona wakati huo anapitia maumivu ya kumpoteza binti yake Carina?
Nakumbuka siku ya kwanza nilipofika ile, tuliongea vingi, lakini kubwa alinishukuru na akaniambia, Shamsa, nakushukuru sana, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kumleta Carina hapa Dar es Salaam. Na ni kweli Carina alivyoanzaga kuumwa, mimi ndio nikusanyaga wenzangu tukamtoa Mwanza kaja mpaka hapa, yani tulipambana naye sana. Kwa alinishukuru kwenye hii, yani kitu ambacho ndio kinaniumiza kia kinijele maneno. Nashukuru sana mwanangu, ulipambana hivyo mpaka leo mwenzako kaondoka. Basi tumshukuru Mungu. Akanalia tu kwa maumivu, lakini neno lingine ambalo aliniambia, yani natamani hapo, natamani ndio kama kesho yake siku ya kuzika. Yani natamani kishamzika Carina niende sehemu hivi nikae peke yangu nipumzike, ni sehemu ya kimya yenye upepo nikae tu mwenyewe. Ndio kauli alikuwa anaongea. Sasa si ndio alikuwa anamaanisha iliyotokea leo. Ni kama basi usijali, tuorganize tu na wenzangu tujue tunakuweka hapo, ukae ufurahi, upumzike kidogo, utoe mawazo. Kwa hiyo natamani tu nikae hivyo mwenyewe nipumzike. Ndo kazi ya Mungu tena.
Lakini ulikuwa ukimuona ni mama wa namna gani?
Alikuwa ni mama wa watoto wote. Alikuwa ni mama mwenye upendo, na ukizingatia alivyokuwa anamuuguza mwanae, kwa hiyo ikamfanya karibu sana na sisi na kutujua sisi sana. So alikuwa ni mama mwenye upendo, ni mama wa wote. Yeah.
Na zilivyokufikia taarifa sasa kwamba mama yule ambaye unamtaja hapa alikuwa na upendo ametangulia mbele ya haki, kwa upande wako ilikuwaje?
Maumivu, kustuka kama mwanadamu, kwa sababu anapotangulia mtu ambaye unamfahamu, Mungu anakustua kwamba maisha yetu ni mafupi, usijisahau. Huyu uliokuwa unaongea naye, unacheka naye, leo hayupo. Kwa kesho inaweza ikawa wewe. Kwa hiyo mimi nadhani ni funzo na Mungu anatustua kwamba muda wote, saa yote unaweza ikawa zamu yako.
Ndio. Na wewe ni mmoja kati ya wasanii wanaotajwa kwamba unapoenda kwenye misiba unaenda yani kugusa moja kwa moja wafariji wafiwa, kwa maana kushiriki kazi mbalimbali. Tulikuona ukibeba masinia kwa kuandaa vyakula, kuosha vyombo, kupika, kuchota maji. Hii inapeleka message ya namna gani kwa wasanii wengine ambao wakija kwenye misiba au shughuli mbalimbali wanadaiwa kwamba wanakwenda kuuza sura?
Mimi nadhani wanachotakiwa ni kumgusa mtu. Unapoenda kwenye msiba, mguse.
Na kumgusa ni kufanya kazi kuwasaidia wafiwa, kwa sababu hapa tumekuja kwa wafiwa, na ingawa na sisi pia tumefiwa, lakini wale wanakuwa nguvu hawana zaidi. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kuwa support, kufanya vile vitu ambavyo tunavifanyaga pia tukifiwa na watoto wa karibu au ndugu zetu.
Ndio.
Utapika, utaosha vyombo, ndo itikadi zetu na culture yetu ya Kitanzania. Ndivyo ninavyoona mimi na nilivyofunzwa mimi kwamba kugusa msiba ni kufanya shughuli za msiba.
Na unapeleka ujumbe gani kwa wale wasanii wengine ambao wanaweza kusikia taarifa ya msiba lakini kufika kwenye misiba inakuwa ni shida?
Unajua bwana, vitu kama hivyo mimi nasemaga ni kila mtu na moyo wake na kila mtu na mipangilio yake. Kwa huwezi kumlazimisha mtu kuna msiba njoo, no. Ni sasa kama mimi kukoga kuna sherehe huwezi kuniona, si harusi si nini, huwezi ukanialika na nisitokee, kwa sababu ndo principles zangu zilivyo, kwa sababu mimi sio mtu wa shughuli, ila kwenye ugonjwa, kwenye msiba nitatokeza. Kwa hiyo kila mtu ana itikadi zake, kwa hiyo siwezi nikamshauri mtu.
Hongera sana.
Nice.
Na unatajwa kwamba ni msanii ambaye unacheza sana karakta zako kwa vizuri. Nimeona picha moja inaitwa Chausi, eh?
Cha usiku.
Cha Usiku imerudishwa, tukaja kuitazama kwenye msimu huu tukaona kama Cha Usiku ndio hivi, si moto hatari. Ilikuwaje ile?
Actually mimi naweza nikasema ni movie ambayo ninaiheshimu sana katika movie zangu zote ambazo nilizowahi kufanya. Naiheshimu kwa sababu ni movie ambayo nilicheza character tofauti, na kwa ajili gani ilikuwa kubwa, kwa sababu Shamsa na ule Cha Usiku ni watu wawili tofauti. Yaani ni tofauti kwa watu ambao wananijua mimi. Yaani niko tofauti. So ndio maana ikawa kubwa na kila mtu alikuwa ni haamini kama Shamsa naweza nikafanya vile. Mfano nilicheza mimi na kina Mayasi. Walivyopewa script wakaambia Shamsa atacheza ndo Cha Usiku, alikataa. Wakasema hawezi. Yaani hawezi. Mimi nikamwambia nipeni nafasi mtaona. Mimi si story ni ya kwangu mwenyewe, nilimuuzia tu JB. Nitafanya. Kwa hiyo nilivyofanya walishangaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nahitaji kufanya kitu tofauti. Na mwigizaji lazima ufanye kitu tofauti na vile ambavyo ulivyo. Tofauti wewe ni Mswahili, afu ucheze Uswahili. Hakuna utofauti. Ndio wewe. Yeah.
Ulinivuruga zaidi pale ambapo ushafunga ndoa unamuomba samahani mpenzi wako, kwanza nirudi nyumbani kuna kitu nimesahau, alafu unaenda kumsurprise rafiki yako ambaye alikuwa anasema labda uolewe, ukampiga na kibao, alafu mume anakuambia mpige na cha kwangu.
Yaani uelewe. Kiukweli mwenyewe naona aibu nikiangalia. Mimi binafsi naona aibu naocheza. Mfano pale kwenye utambulisho siku kwa wazazi. Nimeenda kutambulishwa, mimi mwenyewe naona aibu yani binafsi. Kiukweli, lakini ni movie ambayo naiheshimu, ilinipa matunda makubwa. Hii movie ilinipelekaga Burundi, nilipokelewa utasema sijui nani, nilipokea watu kibao hapo zaidi ya 1000 Burundi. Ikanipa kazi nyingi sana. Na ilivyoonekana juzi, watu wanahisi kama wameiona jana. Watu simu, bwana hebu naomba tu nikupe zawadi. Nilipokea vifurushi kiukweli.
Hiyo labda nipite mlango wa nyuma kuja kupokea.
Walinitumia sana vipesa. Hongera Shamsa, hongera Shamsa, nilitumia.
Siogope vijana. Shamsa tunaye na tunatamba naye.
Asante, nashukuru.
Bana, ni Shamsa Ford ambaye tumezungumza naye hapa na amezungumza mengi sana kwa namna moja au nyingine.
Asante.
Sisi tunasema hongera kwa kuwa msanii bora, lakini pia hongera kwa kushiriki kwenye shida mbalimbali.
Amina.
Mungu aendelee kukutangulia.
Asante inshallah. Amina inshallah Rabbi. Thank you.
Kwa pamoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.